Walevi wanapata tabu. Mungu wangu, njoni kwa Yesu, mwanywa mavi. Naona tabu kweli, wanywa mavi, gongo la mavi la kinyesi cha mwanadamu wanafanya gongo. Sasa wewe wanywa gongo uangalie sasa, yaani vimepandisha vibega, wanatembea hivi, wanywa gongo limewamaliza. Yesu amesema njoni kwangu. Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ni njia na kweli. Yohana pale tunasema 14:6. Kwa hiyo vitabu vyote vinathibitisha kwamba Yesu ni njia. Mathayo 28 Yesu asema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mpaka akamnyang'anya shetani funguo. Lakini nikisoma pale pale kitabu cha hapa Surati Nisaa 45 asema Yesu amepewa heshima mbinguni na duniani na mpaka ahera. Sasa watoto uko wapi jamani? Vitabu vyote vinathibitisha kwamba Yesu amepewa heshima mbinguni mpaka ahera. Huku kwenye msahafu wangu, maana ninausoma huku amesema Azuku 43:61 asema hakika nabii Isa ni alama ya kiama, kwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka, mcheni Mwenyezi Mungu ni tiini, na hii ndio njia iliyonyooka. Lakini 62 asema wala asigureni shetani, bila shaka kwenu na ndio aliye dhahiri. Aya 63 asema na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi, asema nimekujeni na elimu hii nafuu na nyie. Hiyo zaidi baadhi ya elimu iliyotiafiana, basi mcheni Mwenyezi Mungu ni tiini. Haleluya.
Amen.
Yesu amesema Mathayo 22:29, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Nimeamua mimi nijifunze vitabu vyote kama mwinjilisti wa kujitegemea. Ninaweza kumhubiri Yesu mimi nikishika hata msahafu, ameandikwa mara 25. Namhubiri Yesu kwa malingo yote nikishika msahafu, ameandikwa mara 25. Surati Maryam mara 38. Nanenkaneka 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 kwa Yesu. Yesu amesema mapotea, Mathayo 22:29, mapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Lakini Luka 24:45 akasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Nimependa nimhubiri Bwana Yesu, ndio maana nimetaka nijifunze vitabu vyote. Vitabu vyote ninajifunza ili nimwelewe Yesu ni nani, nimtangaze Yesu. Yesu anakuita leo, wewe kahaba, wewe mchawi, usiogope wachawi bwana. Unaogopa wachawi kwa sababu hujamshika Yesu. Ukimshika Yesu utatembea kifua wazi bwana kabisa. Mimi nilikuwa na ndugu yangu mchungaji Ngoto, tumekwenda pale kwa Sunga pale tukatoa neno pale. Tulipotoa neno bwana, baba mmoja asema bwana, kuna vitu huko nyumbani bwana, kuna vitu bwana, na pia kavilete bwana. Akachukua pikipiki huu na mchungaji Ngoto akavileta, tukavichoma moto. Watu wamedanganywa eti anashona hilizi, hilizi itakulinda. Ofisa mzima na suti zake za maana amekaa na mkongojo, shetani ameshamvunja na mgongo. Haiwezekani. Kwa Yesu kuna raha bwana. Niseme nini?
Na nehaneka na bweda bweda. Kuna wazigua hapa? Nani mzigua? Hakuna, wote Wasambaa, wote wananyemi. Na kama mzigua angesema na bweda. Kama Mmasai nasema ashengae amolai bioto.
Ticha kubweda.
Ingekuwa Mchaga ningesema roa ni mcha, roa ni mcha kabisa. Kichaga hicho. No. Naona raha. Naona raha. Yaani nikimtangaza Yesu natamani nilale hapa. Nasema usiku kucha.
Amen.
Maana sitamaliza. Yesu ni mtamu jamani. Yesu ni mtamu. Unateswa na shetani, Ibilisi anakutumia. Yesu anatoa wito, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Najua kwamba wengi wametamani sana kufika mahali hapa, lakini wameogopa. Anasema naogopa mkubwa wangu ataniona nikienda pale. Kuna mkubwa duniani? Mkubwa ni mmoja, ni Yesu Kristo. Huyo kiongozi wangu ataniona, huyo kiongozi wangu ataniona. Niwaambie, kwenye Biblia tunamwona Nikodemo, sura ya 3 Yohana, amekwenda kwa Yesu usiku, maana ameona yeye ni mkubwa na cheo. Hapana, nione giza limeingia. Akaenda, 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 akaenda kwa Yesu. Asema, Rabi, najua wewe ni nabii, umetoka kwa Mungu, maana kazi uzifanyazo hakuna azifanyazo. Nifanyeje ili niurithi ufalme wa mbingu? Haleluya!
Amen.
Yesu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Jamaa akachanganyikiwa, akachanganyikiwa. Sasa nitawezaje, mtu atawezaje kuingia tumboni kwa mama ili azaliwe? Akiwa mtu mzima. Yesu akamwambia, sikiliza Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nakwambia uzaliwe kiroho. Una dini yako lakini hujazaliwa kiroho. Jamani, kule mahakama, kule magereza kule kuna wafungwa wengine wameiba, wengine wamefanya mambo ya ajabu mengi na mengi, lakini wana dini, wanazo dini. Hizi dini zinakudanganya, dini inakudanganya. Yesu mwenyewe anasema, Yesu mwenyewe anasema katika Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Yesu anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Umeshindwa kujilinda sababu huna Yesu. Una dini yako lakini umeshindwa kujilinda. Yesu amewaambia Bwana, dini iliyo safi, Yakobo 1 mstari wa 27, kuona yatima na kujilinda. Lakini wewe kwa sababu huna Yesu umeshindwa kujilinda. Angalia walevi wanavyopata tabu. Mungu wangu, walevi wanapata tabu mno. Jana mlevi alikuwa kilabuni, amekunywa mpaka ameanguka, ana madonda, lakini kesho anazifuata tena. Ukisoma Mithali 23 pale kwenye kama mstari 29, asema ni nani apigaye yowe? Ni nani mwenye mguno? Ni nani mwenye jeraha isiyo na sababu? Ni nani mwenye macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Kwa hiyo walafi wamesema Yesu amefanya divai, amefanya pombe, amefanya divai njema, haijakuwa pombe, lakini kwa uovu wa wanadamu anaifanya divai eti Yesu amefanya divai. Amesema divai iliyochanganyika. Jamani washabaa wenzangu, mnapo kamua miwa, jamani, kama titaka holwe si holwe, jitangwa holwe jina mulile miakatagea mashimbi shimbi jitatenda holwe vitu jitangwa mbwai
Holwe holwe Hombe hombe
ukiga mashimbi jitangwa holwe
itonga boha
jitangwa boha na nejikuboheze kwei naitwa boha, ndio maana ninaboheza kweli. Laitwa boha maana yake ninaboheza. Njoo kwa Yesu usibohezwe. Hapa tumeona Mithali ile 23 asema, ni nani apigaye yoe? Ni nani mwenye mguno? Nani mwenye jeraha isiyokuwa na sababu? Nani mwenye macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, wenda kutafuta divai iliyochanganyika. Jamani, asali ni tamu, lakini inafanywa pombe ya asali. Mama yangu, wanafanya ujanja, hata chupa humalizi, uko hoi. Siku hizi wamegundua wanafanya gongo la mavi. Wamegundua sasa wanafanya boha la mavi, wanachukua kinyesi wanakitengeneza gongo. Oh, walevi wanapata tabu. Mungu wangu, njoni kwa Yesu, mwana wa mavi. Naona tabu kweli, wanywa mavi, gongo la mavi la kinyesi cha mwanadamu wanafanya gongo. Sasa wale wanywa gongo uangalie sasa, yaani vimepandisha vibega, wanatembea hivi, wanywa gongo limewamaliza. Yesu amesema njoni kwangu. Huo ni mzigo mzito, huo ni mzigo mzito. Makahaba nao ni majanja. Biblia yangu inaniambia kwamba kahaba huotea kama mnyang'anyi. Makahaba ni majanja mno. Alafu wewe baba, kwa uzembe zembe wako umefanya kazi ngumu, kahaba linakufuata nyuma. Kweli kaka, wewe wajua nakupenda sana. Hapa Lutindi hakuna mtu unayempenda kama wewe, la kushikashika na kidevu. Na wewe baba, kwa sababu sasa ile dhambi imepotea, wafikiri unapendwa, hatimaye utapata umaskini na ukimwi utapata. La kubembeleza. Jamani, Biblia imesema kahaba huotea kama mnyang'anyi. Makahaba ni majanja, ni majanja, ni majanja. Wewe unadanganyika tena, umemwacha mke wako, umekwenda unadanganywa na kahaba, ndoa yako itaharibika, waiharibu mwenyewe. Wanaume, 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 mgeukieni Yesu.
tupo
Ndoa zinavurugika kwa ajili ya ulevi, kudanganywa na kahaba. Naona uchungu sana, maana dhambi ni mbaya, lakini Yesu leo anatoa wito kwako wewe. Soma Warumi 10:8 mpaka 13. Biblia inasema, lakini anenaje?
Maana kutoka mama na shuke tabindiza
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni ile neno la imani tulihubirilo.
tabindiza so haya haya.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, Ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata hupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila mwaminie hatatayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wote mwenye utajiri kwa watu wamuitao. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Leo nitafanya maombezi, wale wanaotaka kumpokea Yesu waende katika ule mji anaoandaa Yesu. Nitaombea wenye shida mbalimbali. Una tatizo gani? Maana Yesu ameita kwa upole, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao nanyi kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitakuombea leo wewe ambaye utasema, mtumishi, nataka uniombee, una tatizo gani? Leteni haja zenu. Yesu anasema leteni haja zenu. Yesu yuko tayari leo kukuhudumia. Ni wewe tu, lete haja yako. Yesu yuko hapa, atakushughulikia. Wewe unaosumbuliwa na majini, wewe hulali, hilo jini la ulevi nakwambia liliyompagaa mtu, wewe mama yangu, likishainuka hiyo hapa, sijui kwenye mlima kule, atafuata ulevi kule,